Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, katika moja ya kitu kibaya ambacho tunacho wanadamu katika ulimwengu wetu wa sasa hivi ni kuletewa maneno. Mtu akakuletea maneno na yale maneno ukayabeba ukayachukua, na wakati mwingine pengine ukenda ukagombana, pengine ukagombana na mke wako, ukagombana na ndugu yako, ukagombana na mzazi wako, bila maneno yale kuyafanyia uchunguzi, ukayahakikisha kwamba je, maneno haya niliyoambiwa ni sahihi? Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza hili, akatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, injaakum fasikum binabai, atakapowajia mtu fasiki, mtu muongo, mtu ambaye huna uhakika naye, akakujia na maneno ya umbea umbea, pengine anakugombanisha, anakutia maneno. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fatabayanu, kwanza yapambanueni, yachunguzeni yale mambo, msifanye haraka katika kuyafanyia kazi. Kwa nini? Antusibu qauman bijahala, isije ikakupitikieni nyinyi ujinga, isije ikakupitikieni nyinyi kughafilika, msije mkachukua maamuzi ambayo sio sahihi. Fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mkije mkizinduka mlilofanya sio jambo la sawa. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo muhimu sana katika maisha yetu haya tulionayo sasa hivi. Watu wamekuwa, yani kuna watu wamekaa kazi zao ni kufitinisha. Mtu haoni raha kuona watu wanaishi kwa amani. Kwa hiyo unapoletewa maneno wewe kama Muislamu, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala yachunguze, yafanyie kazi, yahakikishe kwanza ndiyo jambo hili ulichukulie hatua. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kufanya haraka pale tunapoletewa maneno, na atujalie katika ambao hatutosikiza maneno, na atujalie tupeleke maneno yetu kwa busara na hekima. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.